Naam, barabara kabisa, tunaendelea kusonga mbele kutazama series yetu pendwa kabisa ya Siri ya Huba, ikiwa ni episodi ya 36 ya series hii kali kabisa. Nikuombe kwa wewe ambaye bado hujaungana nasi, hakikisha unabonyeza neno subscribe ambalo liko chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele ili uanze kupokea taarifa tunapo-upload episodi mpya. Sasa tuende sawa katika episodi hii ya 36, tutazame kile ambacho kimejiri katika series yetu pendwa ya Siri ya Huba. Endelea kusubscribe, hakikisha unakwenda sawa ili usipitwe na matukio mbalimbali ambayo yanazidi kutokea katika kila episodi ambayo inakujia. Hii ni episodi ya 36, tuende sawa tukatazame kipi kimejiri, kipi kimekuja kipya. Sasa tunaona tayari Benson amechana mkeka bwana. Kama unafahamu kwamba Benson ana siri zote za wakina RK, Irene, lakini pia Benli na watu wengine wengi ambao ameamua kuwaharibia kabisa ukaribu wao, lakini pia ameamua kuwafarakanisha kabisa. Sasa kama unakumbuka vizuri, Benson tuliona ndo hivyo ameshamtumia picha pamoja na jumbe mbalimbali daktari na pamoja na kumweleza ukweli kuhusiana na kile ambacho alikuwa akikiamini ili hali si cha kweli. Benson baada ya kutuma ujumbe huo, daktari ulimfikia akiwa nyumbani. Kama unafahamu kwamba kwa sasa ameshaachana na mkewe, kwa hiyo wakati anajaribu kufanya usafi kuna message ikaingia katika WhatsApp yake, akashika simu na kuifungua akakuta ujumbe mzito kutoka kwa Benson, lakini pia ukiambatanishwa na voice note ambayo alikuwa akisikiliza kwa makini na kugundua kwamba ni Benson ambaye amemtumia ujumbe ule, huku akimweleza kuhusiana na ukweli kwamba Irene ni mchumba wa RK, na hata hivyo ujauzito wa RK wa Irene si wake, bali walijaribu kumfanyia triki tu yeye pamoja na daktari ambaye alimpima Irene DNA pamoja na Benson ili kuweza kulipiza kisasi kwa kile ambacho alimfanyia. Sasa kama unafahamu, kwa upande mwingine daktari baada ya kupata ujumbe ule aliamua moja kwa moja kumfata Irene na kwenda kumhoji kwa nini ameamua kumfanyia tukio ile ili hali amemfanyia wema.